Allah akitujalia ndani ya tarehe 27 siku ya Jumapili ya mwezi huu wa 10 2024 nitakuwa na maulidi ya kumsalia ya kusherekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika maulidi hayo nakusudia pia tutakuwa tuna dua kubwa ya kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Siku hiyo tuna umuhimu sana wa kumwombea rais wetu na kuiombea nchi yetu. Allah Jalla fiula aendeleze kuidumisha amani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Maulidi hayo nitayafanya kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 7 watu wanaondoka, na siku hiyo chakula kitakuwa ni kingi, na nimekusudia pia tutachinja ng'ombe 60 na mbuzi 70. Narejea, tutachinja mbuzi wengi sana na ng'ombe wengi sana. Hawa kama ni sadaka. Sadaka tutawatoa hivi vichinjo, watu watakula, pia watu watabeba. Na haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia tuswali kwa ajili yake na tuchinje kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Na katika kuchinja kuna siri kubwa sana. Wengi wanajua kwamba unapokwenda kuchinja unakwenda kufanya matambiko, unakwenda kufanya makafara. Hapana. Vichinjo vyovyote unavyovichinja kwa ajili ya Allah, hata dua zinaharakisha sana kujibiwa na Mwenyezi Mungu pale unapochinja. Na unapochinja ni sababu ya mambo, una mazongo, una shida, una mikosi, una maradhi, yale maradhi yako ukayanuizia kwa kuambatanisha na sadaka ya kuchinja. Ndio maana hata leo matajiri wengi sana wanachinja. Ndio maana kuna watu wengi leo wanachinja. Katika kuchinja leo watu wengi wanasema kwamba walivyonukuu vibaya, wanajua kwamba wanaposikia mtu katoa kafara basi ni swala ambalo kabisa ni swala ambalo liko kinyume na maadili ya Uislamu au liko kinyume na mafundisho ya maandiko ya Mwenyezi Mungu yanavyotuelekeza. Hapana, nachokusudia kusema kwamba vichinjo vyote vinavyochinjwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Siku hiyo ng'ombe watakaochinjwa na mbuzi watakaochinjwa siku hiyo ya tarehe 27 siku ya Jumapili ya wiki ijayo ya mwezi huu wa 10 2024.
Sema mama inaeleweka, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama mwenye jina zuri sana. Maana yake ukisema daktari maana yake ni tabibu. Samia mwenye kusikia, Suluhu mpatanishi, Hassan mwenye heri. Maana yake ndio ukamilifu wa jina lake, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naye pia tutashiriki kumwombea dua katika siku hiyo ya tarehe 27. Hili litakuwa ni muhimu sana, ambapo tutafanya dua kwa ajili yake na serikali yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya viongozi waliotoka mpaka hao watakaotarajia kuweza kuhudhuria.
Inshallah tumsomee mama inshallah Ikhlasi moja, tufanye dua kisha tuendelee na taratibu ya kugawa maji, tuombe dua maana leo kuna mambo mengine yanaanza saa 10. Inshallah tusome Ikhlasi moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa qina adhabad dain, wa qina adhabal qabr, warzuqna an-nadhara ila wajhil karim. Ya Rabbi tunakuomba dumisha kituo hiki. Ya Rabbi tunakuomba dumisha kituo hiki kikiwa chini ya shekhe huyu, kikiongozwa na Kunkuti na Njonje na wapiga picha wote wa kituo hiki. Ya Rabbi tunakuomba mjalie mama yetu Samia Suluhu na baraza lake la mawaziri na watendaji kazi wote, nchi ikae salama kwa mikono ya mama yetu, na Mwenyezi Mungu ujalie uchaguzi unakuja upite salama, na mwisho ya Rabbi tunakuomba sote utupe mwisho uliyekuwa mwema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.